Wakristo wa Kanisa la Moravian Tanzania, Ushirika wa Galilaya, Buza. Kama raia wa taifa hili la Tanzania, tumewiwa kuitenga siku ya leo kuwa siku maalum kuombea taifa letu, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali ya mtaa, kwani tunaamini msingi imara wa taifa unategemea nguvu ya maombi ya waombaji kupitia jina la Yesu Kristo. Pongezi kwa serikali yetu. Kanisa la Moravian Tanzania Ushirika wa Galilaya Buza, tutumie fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu kwa kuendeleza demokrasia ya uchaguzi, kwamba kila awamu ya uongozi inapoisha viongozi waliopo madarakani kwa wakati huo, kwa kuheshimu demokrasia hiyo, wana hiari ya moyo kuitisha uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu bila kujali watarudi kwenye nafasi zao au la, kwa maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, tunawapongeza sana viongozi wote wa serikali za mitaa popote pale nchini kwa kazi kubwa walizolifanyia taifa letu, kulitetea na kuliletea maendeleo kwa kipindi chote cha uongozi wao, kwani kazi nzuri anazoonekana kuzifanya Mheshimiwa Rais leo zimechangiwa sana na utendaji mzuri wa viongozi hawa wanaomaliza muda wao wa uongozi kwa kama wasaidizi wake wa msingi. Niombe sisi kama Wanagalilaya tuwapongeze wenye viti wa mitaa kwa nchi yote nzima kwa kazi zao nzuri ambazo wamezifanya. Kwa makofi mara tatu. Ombi letu sasa sisi kama Wanagalilaya, kama sehemu ya raia wa taifa hili, pamoja na kazi nzuri mnazofanya katika taifa hili, lakini kumeibuka na wimbi la watoto kuibwa, kufanyiwa ukatili na wengine kuuawa. Ni matukio haya yameonekana kushamiri sana kipindi hiki cha mwisho cha uongozi wenu. Ni matumaini yetu, ni matukio yanayolifedhehesha sana taifa letu. Sisi kama Wanagalilaya bado tuna imani na ninyi, kwa sababu matukio haya yanafanyika maeneo yenu ya utawala, kwamba mna uwezo wa kuyadhibiti na kuwaibua wahalifu kama hawa kwa kushirikiana na vyombo vya dola ili kuhakikishia usalama raia wenu mnaowaongoza na kutotiwa doa kwa serikali yenu mnayoiongoza au mnayoitumikia kabla mjaondoka madarakani. Wito wetu Watanzania, tumrudie Mungu, tuache kuendeleza imani za kishirikina zinazopelekea kukatisha maisha ya watoto, lakini pia utajiri wa mafanikio hauji kwa miujiza bali kwa kufanya kazi kwa bidii. Hivyo basi, watu wawe na hofu ya Mungu na wajipatie utajiri kwa njia halali bila kuathiri maisha ya watu wengine. Tatu, ujumbe wetu kwa viongozi wote ambao umejengwa kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, na ndio mstari ambao utautumia kwenye neno letu la siku ya leo. Inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Hivyo basi, tuamini kuwa uongozi wowote ni zawadi toka kwa Bwana, na zawadi hii hupewa kila mtu kwa majira yake. Uwe na uhakika kipindi tunachokiendea kuna watu wanakwenda kupata uongozi ikiwa wakati wao umefika, na kuna wengine wanakwenda kupumzika nafasi zao ikiwa muda wao umeisha. Ombi letu wanasiasa, wagombea wasing'ang'anie madarakani wakati muda wao Mungu aliowapatia umeisha. Ni heshima kubwa kutambua majira ya Mungu na ukafanya kazi na Mungu na ukamaliza na Mungu. Utaona baraka za Mungu kuliko kung'ang'ania nafasi bila Mungu. Utaona mazingira ya kazi magumu na mwishowe wengi huwa ni aibu.
Kwa jina naitwa Dr. Isabela Ipopo, ni muumini wa ushirika wa Galilaya Buza, kanisa la Moravian Tanzania. Siku hii ya leo tulikuwa kwenye maombi kwa ajili ya kuliombea taifa, lakini kuombea uchaguzi Kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali ya mtaa, lakini pia tulikuwa kwenye maombi maalum kwa ajili ya kuwaombea watoto kwa ajili ya hili janga ambalo limejitokeza la utekaji wa watoto. Kwa hiyo mimi kama mzazi natoa rai kwa wazazi wenzangu kwamba ulinzi unaanzia ndani ya familia. Mara zote tumekuwa wazazi tukihangaika kutafuta kipato zaidi, lakini hatuelewi nani anayemlinda mtoto akibaki nyumbani. Sasa kwa mambo ambayo yamejitokeza sasa hivi, ulinzi kwanza unaanzia nyumbani kwenye familia.
Mimi naitwa Mrs. Christine Ruiteko Mwanjoba. Mimi kwa upande wangu natoa ushauri tu usia kwa serikali iweze kutilia mkazo sana sana kwa swala la utekaji wa watoto, swala la utekaji hata watu wazima wanapotekwa hatujui wanakopotelea. Serikali haijawahi kutoa feedback hata siku moja kwamba labda tumewashika wale watekaji, tumefanya nini. Sisi watu kama waumini wa makanisa mbalimbali tunajitahidi, tunaombea taifa, tunaombea hayo mambo ya mabaya ya kutekwa watoto asitokee, lakini sasa hivi wakina mama hatuna hata raha, kuanzia mitaani mpaka wapi. Ni watoto tunasikia tu wametekwa, ameenda hivi, mara wakuta wamekatwa katwa, wengine wamelawitiwa, wengine wamebakwa. Kwa hilo swala mimi linaniumiza sana sana, yani tunaumia kwenye jamii.